Kwa jina la Yesu. Nilikuwa nimekaa pale, kaambia maposto, nina hasira leo kusimama hata saa 4 kamili sasa. Nasikia hasira kubadilisha maisha ya mtu mmoja leo. Umeombewa sana, umetabiriwa sana, wachungaji wote unawajua, hata sisi wenyewe wachungaji hatujuanagi hivi. Wewe unajua kila mchungaji, kila kanisa, kanisa jicho la Yesu, kanisa ndevu ya Yesu, kanisa sikio la Yesu, kanisa mguu wa Yesu, yote unajua. Wewe unajua mchungaji kona pale kuna kanisa. Umeombewa. Lakini leo nimekuja tu nibadilishe maisha. Nimekaa hapa siku mbili, nimefunga, nimeomba, nimeenda mlimani, tumepika mlimani. Bwana akaniambia leo lazima historia ya mtu mmoja ibadilike. Nikupe pointi 5 la kinabii. Uko tayari? Pointi 5 la kinabii. Namba 1, roho ya mipaka ni nguvu ya kukukwamisha kutoenda mahali popote. Roho ya mipaka ni nguvu ya kukukwamisha usiweze kwenda mahali popote. Hiyo ni roho ya mipaka. Maisha yako hayaendi popote, yako pale tu. Maana hakuna kuingia wala kuna kutoka. Somea haraka haraka. Yoshua sura ya kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Malizia.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Kuna mtu anaelewa vizuri? Ukuta wa Yeriko uliwakosesha amani, ukafanya ya kwamba mtu hawezi kuingia wala mtu hawezi kutoka. Katika maisha yako miaka yote una marafiki wapya, marafiki wako ni wale wale ambao ukiambia naomba 10,000 akaambia umekuja juzi, naomba nisaidie 20,000, nasema sasa hivi tu, maana ungesema mapema. Maana kuna mtu ambaye angekuwa kuna anayeingia mpya wala kuna anayetoka. Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Kifaransa nasema barricade, maana ilikuwa imewekwa ulinzi mkali, hakuna mtu anaweza kuingia wala hakuna mtu anaweza kutoka. Hiyo ndio wamefanya kwa maisha yako. Hakuna jipya linaweza kuingia wala hakuna jipya linaweza kutoka. Ndio maana wanauliza Yesu, wanasema je, kwenye Yerusalemu, je, kuna jambo jipya linaweza kutokea? Kwa sababu Yeriko ilikuwa imefungwa, mtu hawezi kuingia wala mtu hawezi kutoka. Kwenye maisha yako hawezi kuja mtu mwenye matumaini makubwa, hawezi kuja mtu anayeweza kukusaidia. Maisha yako ni yale yale tu, unasikiaga kwa wengine, lakini wewe uko pale pale, kwa sababu roho ya mipaka ni roho ya kuzuia mtu asiweze kwenda popote. Maisha yako baki pale pale, miaka 10 uko pale pale, miaka 20 uko pale pale. Kuna watu wanahama kwenye maisha. Mimi sijakukataza kuanza kwa mchicha, lakini usizeeke kwenye mchicha. Unaweza kuanza unauza mchicha, kesho unaanza kuuza nyumba, kesho kutwa unaanza kuuza magari na maisha yako yanabadilika. Lakini waliokujua wakiwa shule ya misingi walikujua unauza mchicha, wamefika sekondari bado na wewe umepata cheti unaenda kuuza mchicha, wamefika chuo nawe umegraduate bado nauza mchicha, na mpaka wakaanza kazi nawe bado nauza mchicha. Acha nikwambie kwa jina la Yesu, jioni ya leo, mchana wa leo, hawatakukuta mahali walipokuacha. Nasema watakukuta mahali walipokuacha. Ninatabiri juu ya mtu, ninaongea juu ya mtu, Safari watakuta ukuta umeshavunjika. Sasa kuna watu wapya wataingia na kuna watu watatoka. Ninatangaza movement, movement, movement kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Juzi apostle akaniambia, tulikuwa tunaomba hapa Ijumaa, akaambia ameona ngazi hapa madhabahuni. Aliponiambia ameona ngazi, nikaelewa kwamba madhabahu ina movement. Kuna malaika wanapanda, kuna malaika wanashuka. Na leo naanzisha movement kwa maisha yako. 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 Ninakuhamisha hapo ulipo, ninakupeleka